Naam, ikiwa ni Oktoba 14, ni kukaribisha ndani ya Mshike Mshike Viwanjani kwa mara nyingine tena, na tuanze na ligi kuu ya soka pale England maarufu kama EPL. Wakati Manchester City wakishinda mabao 7-2 dhidi ya Stoke City uwanja wa Etihad, lakini Chelsea wao waliweza kutandikwa mabao 2-1 na Crystal Palace leo uwanja wa Selhurst Park. Kipa wa Manchester United David De Gea amekuwa shujaa katika mchezo wa Manchester United ambapo walipoweza kulazimishwa suluhu na wenyeji Liverpool katika mchezo wa ligi kuu ya England kwenye uwanja wa Anfield. Maneno mengi sana yakiweza kuzungumzwa baada ya mchezo huu, akisema Jose Mourinho aliweza kupaki basi, lakini jana aliahidi kwamba atacheza na washambuliaji 9 kwa beki mmoja, lakini mambo yalikuwa tofauti. Na haya ndio matokeo ya ligi kuu ya pale England, Manchester City wakionekana kupaa kileleni kwa mabao 7-2. Ligi kuu ya soka nchini Tanzania maarufu kama VPL ndo tunakwenda kuangazia baada ya kuangalia mchezo huo wa EPL. Wenyeji Mwadui FC leo wamelazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 na Azam FC ya jijini Dar es Salaam katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara katika mchezo uliofanyika uwanja wa Mwadui Complex mjini Shinyanga. Nahodha wa Azam FC Himid Mao Mkami ndo alikuwa kwanza kuweza kupachika bao kabla ya kiungo Hassan Kabunda kuwasawazishia wageni mwishoni mwa kipindi cha pili.
Oh. Awadhi Juma. Kona kona. Haya, wanasema huwezi kushikwa shati na mpita njia, usirushe ngumi. Mwadui wanasawazisha, wanasema kila anayejitahidi mara nyingine huwa hali wali mkavu.
Mchezo ulikuwa mgumu sababu tumekuja huku kwa ajili ya kupata pointi 3. Alafu tumetoka mbali sana, tumetoka Dar es Salaam hadi huku tukwa malengo yetu tupate pointi 3. Sema ndo mchezo umetokea, tumepata nafasi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia, kipindi cha pili hivyo hivyo. Kwanza tupata nafasi tumezitumia, kwanza kusalisha goli.
Nafikiri sio matokeo mabaya ukilinganisha na matokeo ya nyuma ambayo tumepata kwa mechi hizi mbili tatu, kwa mazuri. Na tumepata sare na mtu ambaye tumecheza naye najulikana, Azam ni timu ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tumepata sare, pia performance nafikiri ilikuwa nzuri, ila tunaendelea kujipanga tupate matokeo yaliokuwa bora zaidi.
Nao mabingwa tetezi Dar es Salaam Young Africans wamepanda kileleni kwa muda kufuatia ushindi wa mabao 2-1 jioni ya leo dhidi ya wenyeji Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Taarifa zaidi anashuka nayo hapa Fatma Chikawe.
Washambuliaji Ibrahim Ajibu na Mzambia Obrey Chirwa kila mmoja leo alimsetia mwenzake kufunga katika ushindi huo. Ibrahim Ajibu alianza kumuinulia pasi nzuri Chirwa dakika ya 40 kuifungia Yanga bao la kwanza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika Yanga wakiwa mbele kwa goli moja hilo, na mara baada ya kuanza kwa kipindi cha pili Chirwa naye akalipa kwa kumpasia Ajibu kufunga bao la pili dakika ya 47. Kagera Sugar alifanikiwa kupata bao lao pekee la kufutia machozi leo dakika ya 52 kupitia kwa Jafar Kibaya aliyemalizia kwa kichwa krosi ya Venance Ludovic. Ushindi huo unaifanya Yanga ifikishe point 12 baada ya kucheza mechi 6 na kupanda kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa muda, ikizidi kwa mabao Azam yenye pointi 12 pia. Lakini matokeo yote ya mchezo kati ya wenyeji Simba na Mtibwa Sugar yataiondoa Yanga kileleni hapo kesho.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda, na pili na respect Kagera wamecheza vizuri sana second half, ila tu tumepata nafasi kidogo tumezitumia, na kusema ukweli mechi ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu, vijana wamepambana na wameweza kupata ushindi, ila tu bado tuna target ya kutetea ubingwa. Tuna mechi nyingine ngumu na Stand, ila sasa hivi tunaendelea na mazoezi ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo ambao unafuata.
Sisi tunachukulia ni kama changamoto kwetu kwamba tunatakiwa tupambane, tujiandae vizuri tuweze kushinda mechi zinazokuja.
Tukiwa bado tuko hapo hapo ndani ya VPL, twende pale Nangwanda Sijaona, ambao matokeo ya sare ya goli 1-1 ambao wamepata Ndanda dhidi ya Majimaji jioni ya leo uwanja wa Nangwanda Sijaona yameonekana kuwaridhisha walimu wa timu zote mbili, licha ya kusema kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yamechangia. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Piga penalty sasa ni bao.
Kocha msaidizi wa timu ya Ndanda FC Musa Mbaya anasema licha ya timu yake kujiandaa vyema katika mchezo huo, lakini upepo mkali uliopelekea wao kubadili namna ya kucheza, hali iliyowia ugumu kupata matokeo mazuri. Huku kocha mkuu wa klabu ya Majimaji FC Peter Muhina Naye anakiri tatizo hilo kusumbua kikosi chake.
Leo kama ulifuatilia vizuri, hali ya hewa ilitusumbua kidogo, kulikuwa na upepo mkali sana hapa leo katika jiji la Mtwara. Na hata ile mipango yetu, game plan yetu ya kucheza ikashindikana. Ikabidi mpira tunabutua butua. Kwa hiyo mimi nafikiri kutokana na hali ya hewa nayo imechangia. Kulikuwa na upepo mkali na unatoka baharini. Nafikiri mabadiliko ya hali ya hewa. Nadhani wote mlikuwepo mashuhuda hapa, mpira ulikuwa uchezeki sababu upepo mkali sana. Kwa hiyo possession ilikuwa haiwezekani, ilikuwa hapa power play. Kwa hiyo power play mtu ataweza kupata nafasi ya kushinda.
Na timu ya Ndanda FC kupata matokeo ya sare katika uwanja wake wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona, hapa baadhi ya wapenzi wakaja na ushauri kwa mwalimu wa timu hiyo.
Waendeleze mazoezi. Kuna kijana aliyeingia namba 26 sijui na lakini mzuri sana yule, aendelee kufundishwa kuwa trained zaidi. Others nimeona mchezo ni mzuri, wametoka draw 1-1, lakini nashukuru kwamba walikuwa na uwezo pia wa kuongeza magoli.
Sisi tumepata nafasi, tumetumia nafasi moja na tumefanya mistake na wao wametumia nafasi moja. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo, lakini kwa ujumla timu imecheza vizuri.
Matokeo hayo, klabu ya Ndanda FC ilipata bao lake kupitia nahodha wake William Rusen baada ya kupiga mkwaju wa penalti dakika 30 kipindi cha kwanza, na bao la Majimaji likikwamishwa wavuni na beki wake Azizi Sibo kunako dakika ya nyongeza 46 kipindi cha kwanza baada ya mwamuzi wa mezani kuongeza dakika 2. Kabla mchezo huo kuanza, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA ilitoa tahadhari kwa mikoa ya Lindi na Mtwara ipo katika hatari ya 80% kufuatia uwepo wa upepo wa pwani wenye kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kusini mashariki mwa pwani yote. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Asante sana Mohamed Maya kwa taarifa hiyo, na inatupeleka moja kwa moja tukapate maji ya uhai. Pata mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja kuangalia La Liga. Ni turejee kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo ligi hiyo inatarajiwa kuendelea kesho kwa michezo miwili kupigwa kwenye viwanja viwili tofauti. Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wenyeji Simba watawakaribisha Mtibwa Sugar ya Morogoro, wakati uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Tanzania Prisons watakuwa wenyeji wa Stand United ya mkoani Shinyanga. Simba na Mtibwa zinalingana kwa point, kila mmoja akiwa na alama 11 baada ya kucheza michezo mitano hadi sasa, na zikitoka sare kesho zitalingana na Azam na Yanga, wakati timu itakayoshinda itaweza kupaa kileleni kwa kuongeza alama 3 zaidi. Na alikuwa kocha mkuu wa timu ya kizazi kipya Mbeya City Malawi Kinnah Phiri ametishia kuwaburuza mahakamani uongozi wa kikosi hicho kwa madai ya kutomlipa stahiki zake zaidi ya shilingi milioni 35 anazodai kama fidia ya kuvunjiwa mkataba. Katika mahojiano na Azam Sports jijini Mbeya, Kinnah Phiri amesema anashirikiana na ubalozi wa nchi yake hapa nchini ili kushughulikia suala hilo.
Balozi wetu wa Malawi alinipigia mimi, aliniambia leo nije huku nichukue pesa. Na yule balozi alimpigia Oso Kimbe kumwambia Kimbe anipe pesa leo. Lakini Kimbe amepata pesa 20, 23 million kutokea Vodacom. Amenionyesha kwamba alipata jana juzi pesa, lakini hataki kunipa. Sasa mimi nimemwambia mimi sitoki hapa. Kama yeye anipi pesa, mimi naenda polisi. Na yule balozi ameniambia kwamba niende polisi, niwaambia polisi wamchukue Kimbe huyo aje hapo police station, sababu hii nao sasa imekuwa country to country.
Phiri amemtupia lawama moja kwa moja katibu mkuu wa kikosi hicho Emmanuel Kimbe kwa kumpiga chenga licha ya hapo kuweza kufanya naye mazungumzo na kuahidi kuweza kupunguza deni hilo.
Wewe una milioni 23. Out of 23 mimi nipe hivi ni 20 milioni 20 au milioni 23 hiyo unipe mimi, alafu zingine unaweza kuwapa wanani wa balozi wa Malawi kule Dar es Salaam. Na yeye alisema no, Siwezi kukupa milioni 20 au milioni 10, siwezi kukupa sababu mimi hii ninafanyia kazi ya timu. Sasa nisema unafanyia kazi ya timu unaosha mimi? How can you Alisema no, ungojee mpaka Azam. Azam before end of the month Azam atanipa mali, ni mali nitakupa wewe.
Kwa sasa mwalimu huyo anaishi kwenye hoteli ya Mgwas Inn iliyopo jijini Mbeya, ambapo pia anadaiwa zaidi ya shilingi milioni 2 ambapo amekaa kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Alipotafutwa kwa njia ya simu, Katibu Mkuu Emmanuel Kimbe ameeleza kuwa yuko nje ya ofisi kikazi, huku akiahidi kutoa ufafanuzi mara tu atakapoweza kurejea ofisini. Na tukisalia hapo hapo katika jiji la Mbeya, mkoa wa Mbeya umeazimisha kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kukimbia mbio fupi umbali wa kilomita 5 zikihusisha vikosi vya ulinzi na usalama, watumishi wa umma sanjari na kuchangia damu. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ndiye ameongoza mbio hizi. Ama hakika kila mmoja hakutaka kuwa nyuma ya zoezi hili. Jeshi la wananchi, uhamiaji, TAKUKURU, magereza na jeshi la polisi wameshiriki vyema mbio hizi. Lakini kwa nini hasa mbio hizi zimepangwa kufanyika siku hii?
Unakumbuka mwalimu aliwahi kutoa simulizi namna ambavyo uongozi ulivyo tabu. Akienda Butiama alikutana na mama mmoja, mtoto wake alianguka kifafa. Kwa hiyo mama akawa hana hela ya kumpeleka mtoto hospitali. Kwa hiyo mwalimu anaonyesha namna ambavyo watu wasiokuwa na kipato, watu wanyonge, ambavyo wanaweza wakakosa matibabu wakafa kwa sababu bila kwenda hospitali. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba kumwenzi mwalimu kwa simulizi hizo ambazo aliziona, ili wananchi leo wapate vipimo bure.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya, Mohamed Mpinga, pia ameshiriki kikamilifu. Mbali na ulinzi, mazoezi haya ni chachu ya kuongeza mshikamano kati yake na wananchi.
Haya ni mazoezi ambayo tumekuwa tukifanya mara kwa mara, sio mara ya kwanza. Kwa mfano swala la ultimate na mchaka mchaka tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo hili ni moja ya mambo ambayo tumekuwa tukifanya sisi vyombo vya ulinzi na usalama, lakini hapa tumejiunga na wananchi kwa ujumla, wafanyakazi wa mkoani, watumishi kwa ujumla wapo hapa kwa ajili ya mazoezi haya. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli sisi kama jeshi la polisi vile vile na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinatuongezea ari ya kupambana na wahalifu, kwa maana kuwa tayari wakati wote.
Kupitia fursa hii, wananchi watapata huduma ya upimaji afya bure kwa muda wa siku 5.
Watu wengi sasa hivi wanapata pressure, wanapata magonjwa ambayo yanaweza kuepukika kutokana na kutokufanya mazoezi. Kwa ndio maana leo mkuu wa mkoa ameshiriki nasi katika swala zima la kuweza kutatua au kuweza kuhamasisha watu waweze kupima afya zao ili waweze kujua matatizo ambayo yanaweza kuepukika kwa sababu ya kufanya mazoezi.
Kwanza nimefurahi kufanya mazoezi kwa wingi, kwenye watu wengi. Mnabadilishana mawazo, unapata confidence. Hapo mnakuwa mnazoeana, mnapata yani kujuana na watu wengi.
Kulingana na waandaaji wa mbio hizi, ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya, lengo ni kusaidia upatikanaji wa damu ili kusaidia wananchi wenye uhitaji hospitalini. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tutoke mkoani Mbeya tuelekee pale mkoani Arusha ambapo wachezaji wa kulipwa wa mchezo wa golf kutoka klabu ya Gymkhana jijini humo wametamba katika michuano ya UAP Old Mutual inayofanyika mjini humo. Kwa mujibu wa taarifa ya mwenzetu Idi Wesu kutoka mkoani humo, Nuru Molel ameongoza kwa mitupio 141 na kuwabwaga washindani wengine 13 katika kundi hilo la wachezaji wa kulipwa.
Mchuano ulikuwa mkali sana, tukaona anaibuka mshindi Nuru Molel ambaye alipiga 141 gross, akifuatiwa na Elisante Rembris ambaye alipiga 147 gross, alafu mshindi wa tatu ni Olais Molel alishinda 149 gross ambaye alifungana na Farai Chitengwa, hao wote walifungana katika 145 gross. Alafu mshindi wa tano ambaye anatukamilishia ile top 5 ni Bryson Nyenza ambaye alipiga 150 gross. Professionals walikuwa 13 ndo waliocheza, lakini leo amateur tunatarajia wachezaji kama 100. Kuna makundi 27.
Michuano ya UAP Old Mutual ambayo imekwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya Mwalimu Nyerere inatarajiwa kumalizika hapo kesho, ambapo hii leo wachezaji wa ridhaa zaidi ya 100 kwa kutoka katika mikoa mbalimbali Kilimanjaro, Dar es Salaam, Morogoro na wenyeji Arusha wamechuana vikali katika kuweza kupata nafasi kwenye kundi hilo.
Na huu ndo mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Kama nilivyokujuza hapo awali, leo ni tarehe 14 Oktoba mwaka 2017, lakini tarehe 14 Oktoba 2016 ni tarehe ambayo mimi nilifunga ndoa na mke wangu mpenzi. Nikutakia usiku mwema kwa hisani ya maji ya uhai.